Anko. Vipi mbona umekuja wewe shangazi yako kulikoni?
Shangazi aliniambia anakuja yeye, lakini mwisho wa siku aliniambia nije na mimi leo hata sikutaka kuja shambani.
Mimi nimefurahi shangazi yako kubaki. Wewe kufika hapa nimefurahi mno. Sasa mjomba kule mimi kwanza nashindwaga hata jinsi ya kuzungumza na wewe. Huku najua tutakaa tutazungumza maneno mazuri matamu matamu mjomba. Leo unajua mjomba, mimi nakosaga mazungumzo kule juu ya mimi na wewe. Umesikia? Sasa leo nimepata nafasi nzuri ya kuzungumza na wewe. Ulima lima huku sijui nini? Sitaki nikuchoke. Unaelewa? Huku kuna point tu ya muhimu leo ndio ambayo nasema nimefurahi. Haiwezekani wewe mjomba pale unakaa unakula chakula pale ninachokitafuta mimi unazidi kunawili hivi. Sikiliza. Yule shangazi yako bwana.
Alafu
Alafu nini wewe unakuwa uelewi hapo? Nikishamtimua tunabaki wawili tu mimi na wewe.
yaani unajua sikuelewi.
Sababu unielewi nini mjomba? Kwa sababu anaweza kaenda kumwambia shangazi yake.
Mjomba wako yuko?
Nimemwacha shamba.
Sasa unamwachaje na wewe?
Sasa mjomba mwenyewe mimi anaanza kuniambia mambo gani?
Nilikwambiaje? Nimekuambia mimi ninapokuagiza shambani lazima urudi na mjomba wako, usimwache peke yake. Sasa unamwaminije? Eh? Amebaki sasa shamba anafanya nini? Wewe unaamini vipi kumwacha?
Shangazi yako yuko wapi?
Amekufuata huko huko shambani.
We Kiki. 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 We Kiki.
Ya, halo mtaalamu. Lile jambo nimefanikiwa. Ndio. Oh. Kwa nijiandae tu kukitawala kijiji. Okay. Sawa sawa sawa.
Watoto wa siku hizi jamani. Kukulea kote vizuri mimi, kukuelekeza jinsi msichana unatakiwa ujilinde. Leo hii unanitia aibu kama hivi Aminatha, unakubali kutolewa usichana wako bila kuolewa kweli? Eh? Angalia mimi shangazi yako nilivyo, mpaka leo nimedumu kwenye ndoa yangu. Mimi na mume wangu alinikuta mume wangu nikiwa na usichana wangu, na ndio maana alitoa mali nyingi. Sasa leo hii wewe unatolewa usichana hivyo, tunakuozeshana nani sasa? Nilikwambia usiwe karibu na vijana. Vijana sio watu wazuri. Lakini nyewe wasichana wa siku hizi mbona hamuelewi jamani? Eh? Mimi nimekwambia siku zote, ukitoka hapa nyumbani peleka chakula kwa mjomba wako. Ukitoka kwa mjomba wako mnarudi na mjomba wako unarudi. Wewe unaanza kumkwepa kwepa mjomba wako, unarudi peke yako. Matokeo yake ndo hayo. Mtu anakuharibia usichana wako bila kukuoa. Nani ambaye atakuja kukuoa? Na hata kama ukiolewa utaolewa na mtu ambaye hana mbele wala nyuma. Eh? Ndo nini lakini hivyo? Eh?
Ina maana yani hapa tulipo tumevuliwa nguo sisi wote, mimi na mjomba wako tumevuliwa nguo. Yaani kwamba tumeonekana sisi hatujui kulea, mpaka vijana wanapata nafasi. Ina maana sisi kulea hatujui. Umetufanyia nini mtoto wetu jamani? Na si ndio wetu na kutegemea jamani. Eh? Angalia sasa usichana wako umeupoteza, heshima yako tayari imeshuka, na hapo kila mtu atajua kama wewe usichana huna. Na hata mtu atoke huko kijana ametoka na usomi wake, anatafuta mwanamke wako, anajua kabisa mwanamke wako ambaye nitamkuta na usichana wake yupo kijijini, anakuja anakukuta ndo kama hivyo, ushakuwa malapulapu. Kuna nini tena? Mimi kweli umenizalilisha hivi? Mbona asante. Mimi tena kukaa na mtoto wa mtu, mtoto wa ndugu yangu yote sikai na hizi lawama, mimi sitaki. Nitaonekana mimi sikukufundisha, nitaonekana mimi sina maadili na mimi wakati mimi nimelelewa. Eh? Aminatha mwanangu, wewe unaelewa mtu akiongea kitu.
Shoga yetu tuambie, maana kila tukipita nakwambia Aminatha na bwana, Aminatha na bwana, kijiji kizima.
Kwani mimi aliwaambia kama mimi na bwana nani?
Sisi tunasikia mbona jamani, lisemwalo lipo, sio unatuficha nini shoga zako?
Yaani kumbe nimesikia. Basi nikajua hata mmeona.
Lakini Aminatha hivyo wanavyofanya sio. Sisi ni marafiki zako. Iweje leo unapata bwana anashindwa kutuambia? Kwani ukituambia ubaya wake utakuwa wapi? Haya sasa si hatumjui huyo bwana wako. Tukatoka huko mitaani akatutongoza. Tutalaumiana kweli?
Lakini kwa na bwana silaha eh?
Hebu achini.
Tumekuwa wapuuzi tena.
Hasa unatuficha nini sasa sisi?
Kama vile sio yeye.
Lakini sio vizuri, si shoga zako.
Achana naye bwana, sikakataa kusema, mwache.
Unafanya? Naomba mkeka. Wewe Aminatha. Una nini wewe? Wewe Aminatha. Nini? Umeumia wapi? Pole. Pole pole. Pole. Sasa ulikuwa unafanyaje? Kaa. Pole sio? Basi pole tunyooshe. Mume wangu.
Nini tena jamani?
Mwanao kaumia. Wewe naye vipi tena kutoka pekupeku huko na Singland ulienda wapi?
Unajua kwa mzee Nonga pale. Mzee Nonga pale anapiga kelele, yo nyoka nyoka. Mimi nikaenda nikamuua nyoka, mwenyewe alikuwa mdogo tu.
Pole. Naomba basi kamletee dawa. Kwenye madude dude yako hamna dawa? Pole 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 anti yangu pole.
Mtu wangu hapo huo mguu unatakiwa sio kwamba akiumia kidogo tu tumpake dawa. Madawa mengine makali. Tulia kwanza, tutamchua baadaye.
Sasa utamchua baadaye uone kama anaumia jamani. Wewe Aminatha. Mbona unaubuia huo udongo kama unakula kitu kizuri? Wewe una mimba eh? Wewe utakuwa na mimba wewe.
Kwa hiyo kama na mimba wewe nakuhusu nini labda? Mimi si ni mwanamke ama?
Ha? Una mimba?
Nina mimba, cha ajabu kitu gani au usichokielewa wewe hapo ni nini? Mimi sio mwanamke. Sifai kubeba huo ujauzito ama?
Ina maana mkishajua wanaume tayari mmeshaona kila mtu mnalingana naye. Wewe kunijibu mimi hivyo wewe? Eh? Nimeanza kukulea leo wewe? Sasa ngoja nikuoneshe kwamba mkubwa na mdogo ni mmoja.
Eh?
Yeye ni mwanao ananijibu jeuri, sawa? Alafu pia ni mjamzito. Ni mjamzito. Alafu majibu yake sasa namuuliza kiustaarabu, anajibu kama anavyojisikia yeye. Kweli?
Sawa, sasa mke wangu sikiliza. Umeshasema kwamba yeye ni mjamzito. Sasa nini unampigisha kelele hivi?
Yeye ni mtoto ana mimba. Hujui kapata pataje, hujui katoa wapi, na hujui mwisho wake. Unaongea kiustaarabu kama hivyo kweli?
Hiyo sio sahihi kumgombeza akiwa mtu mjamzito. Na unatambua kabisa huyu ni mtoto, umemlea mwenyewe. Unapandisha tempa hivyo mke wangu. Sina maana hiyo kwamba una makosa. Kaeni kwanza chini, kaa chini.
Yaani Hamida shogangu, ukiondokaga kurudi tena ndo mpaka hivi leo jamani, unanisusa hivyo shoga yangu.
Nipo shoga yangu, mbona hata kuja kunitembelea uje kunitembelea shoga yangu?
Yaani ukiniona sitembei tembei, yani humu ndani nakuwa na kazi za hapa na pale. Yaani unakuta mpaka nakuja kumaliza kazi nasema hapa sasa natulia hivi. Nakuta hata usiku umeingia sielewi.
Haya, kazi gani tena jamani?
Za hapa tu nyumbani kwa shogangu, ukiona siji hata usikasirike, wewe njoo tu nitembelee.
Kwani si upo na huyu anti yako, ina maana kusaidia kazi hata siku moja?
Wewe acha tu shoga yangu, hata usijali kuhusu hilo. Karibu sana.
Asante, pole shoga yangu.
Asante.
Kuna jambo nilikuwa nataka nikueleze. Shoga yangu, mimi nitarudi baadaye ama kesho.
Shem. Vipi mbona tena unainuka jamani?
Hamna shemu, nilikuwa na mipango tu ya kuondoka.
Ah, yani ujio wangu ndo umekuinua.
Hapana shemu, nitarudi, kuna jambo nalifuatilia.
Haya, karibu.
Haya shemu, haya shemu, kwa heri.
Haya.
Haya, karibu Amina.
Karibu sana.
Nitautoka.
Ah, jema, habari za hapa? Naona mwenyewe ulikuwa na shoga yako.
Ndo shogangu mwenyewe nitafanyaje? Mmefanikiwa?
Ah, huko? Ah, mambo yameenda safi kabisa.
Afadhali, maana mambo haya saizi yamekuwa magumu.
Ah, vipi na mifugo umewapa chakula?
Niliwapa, sema tu bata wenyewe hawatulia, wameshiba lakini ndio hivyo wanazunguka zunguka tu.
Ah, unajua mke wangu hapa kijijini bwana, ukiwa na mifugo kama hivi na shamba kidogo, yani mambo yanaenda vizuri, alafu maisha yanaendelea.
Ndio umeamka sasa hivi.
Ni shangazi bwana, umekaa hapo vyombo hapa vichafu, mimi hadi nasikia kichefuchefu. Mimi sasa hivi nikiona vitu vichafu nasikia kichefuchefu tu.
Kwani na wewe pia si mwanamke? Ukiona vyombo vinakutia kichefuchefu kwani usioshe? Ilo tumbo umebebea mikononi?
Kwani shangazi, ukiosha hivi vyombo unapungukiwa nini? Hapo tumekaa hata huna kazi. Yaani umekaa kabisa mwenyewe vyombo hapa vichafu hadi vinanuka, mimi nasikia kichefuchefu, umekaa tu umetulia mwenyewe hapa.
Kwa hiyo nataka mimi kila kazi nifanye, na kupikia, nafanya usafi ndani. Wewe kazi yako ni kuamka tu na kula na kupeleka chakula shamba, si ndio? Hauna kazi nyingine.
Sasa vyombo vidogo hivi kwani ukiosha unapungukiwa nini?
Alafu sikia nikwambie, usiona njibu unavyojisikia, umenielewa?
Wanawake wawili humu ndani.
Sawa. Nitaosha. Sawa? Nitaosha, usijali.
Vyombo wenyewe na viazi hata mpaka vinanuka. Mjomba.
Mjomba huyo.
Ndio bwana.
Chakula tena. Sasa chakula hicho vipi wakati nimesema jamani nakuja kula huko huko nyumbani?
Ah, bwana mwenzako nimekaa kule na kusubiri tuje kula, naona mwenzangu tokee. Nimeamua nikufuatie huku huku.
Sasa iko chakula mimi nitakula baadaye. Hebu kiweke kwanza chini. Weka hapo. Sasa mjomba, mimi leo nataka nikale chakula adhimu ambacho nyumbani kule sikili kwa nafasi. Nataka nikale chakula bwana. Iko baadaye chakula.
Ulinichekesha ulivyoniambia umeachiwa 5,000 hapo mwisho wa siku. Mwisho wa siku kaambiwa kwamba halo, umeshindwa kumbebea mumeo mimba, umepata ya kukusaidia bibi we. Mwaka huu lazima likushuke. Hakondeana kama vile ameathirika. Tajibeba.
Yaani mjomba, una haki ya kula ule msosi na utafuta pale nyumbani. Sio kwa show hiyo.
Kweli.
We acha. Unajua sasa pale yule shangazi yako natakiwa nimtimue pale.
Mtimue yule.
Sasa mjomba, wewe usijali. Yule shangazi yako Mimi nitamtimua
Kwani mara ngapi unaniambia utamtimua na hata umtimui?
muda wote mimi ndio maana yani kipengele shamba najua wewe utakuja tu huku tujivinjari.
Fanya hivyo bwana Mr. Madevu.
Ah, unazipenda eh?
Nazipenda sana.
Ah, basi usijali. Usijali mjomba, yule mimi namtimua. Ah, mjomba mpenzi.
Ufanye kweli.
Unaenda wapi huko?
Shangazi, mimi nilikuwa tu naomba unisamehe.
Makubwa. Kwa lipi?
Kiukweli mimi hata sijui kimetokea nini.
Kwa hata wewe mwenyewe hujui. Basi sio akili yako. Haya, mimi nimekusamehe.
Sawa, asante.
Shem, samahani, kuna jambo nimelisikia ambalo halipendezi. Nasikia unatembea na mpwa wako, ambalo jambo limezuka sana hapa mtaani. Hivyo shemeji yangu, kama unajua unafanya hivyo, naomba uache, maana likimfikia mke wako, najua litamkwaza sana shemeji yangu. Unajua ni jinsi gani mke wako anavyokupenda.
Shemeji, mimi najua mke wangu ananipenda sana. Unaona? Ili tatizo linalozungumzwa zungumzwa huko, kwa sababu wanajua mimi nataka kugombea. Kijiji hiki nataka kiwe mikononi mwangu. Sasa washaanza kutaka kunichafua. Mimi siwezi kufanya uchafu wa namna hiyo.
Sio sababu shemu, kwa sababu unagombea tu wakuzushia hilo jambo. Kwa nini usiseme unatembea na mimi ukasema unatembea na yule? Hivyo shemeji yangu, kama unafanya, nakuomba uache shemeji yangu.
Sawa shem, nimekusikia.
Nashukuru kama utakuwa.
Kweli dunia kama kiganja. Mambo ameshaanza kusikika hapa mtaani. Takiwa niwe makini sana.
Kifumba, unajua mimi maisha ya kukutana vichakani kama hivi nimeshachoka. Fanya tu mpango twende nyumbani ukajitambulishe, kwani tatizo liko wapi?
Yaani umeanza kurudia yale yale ya kila siku ambao kila siku unaniambia hivi hivi. Mimi siisha kuambia kwamba hiyo haiwezekani. Eh? Haiwezekani kwa sababu wewe mjomba wako unamjua vizuri. Yule sio wa kusimuliwa, unamjua vizuri. Sasa mimi naanzaje sasa? Hilo swala mimi siwezi. Subiria kidogo, tujiweke sawa, mambo hayo yatakwenda sawa.
Hebu acha utoto basi. Ujiweke sawa na nini wewe? Na mjomba unamuogopa kama nani? Hebu acha ujinga. Twende nyumbani ukajitambulishe. Kwanza isitoshe hata shangazi yangu mwenyewe anahitaji sana kukufahamu, hujui tu. Na unadhani labda huyu mtoto mimi nitamlea vipi ikiwa hata baba yake mwenyewe ndo kama hivi tunakutana vichakani, na mwisho wa siku unadhani itakuwaje?
Sikiliza nikwambie mpenzi wangu. Yaani heri zaidi hiki kidogo tu ambacho nakipata niwe nakileta huku huku kuliko hicho ambacho unaniambia. Na mimi najua kabisa uwepo wa hii mimba, najua ni ya kwangu, ndio maana tuko pamoja. Umeelewa? Sasa hilo mimi nitalifanyia kazi, ila kwa sasa hivi niliache kwanza. Mimi siwezi kuja kwenu sasa hivi.
Sikiliza nikwambie. Sasa kama wewe huwezi kuja kwetu, pia mimi na wewe basi tunaomba tuachane, na kuhusu huyu mtoto vile vile huhusiki.
Hebu ngoja. Usifanye hivyo. Sikiliza. Mimi nakupenda sana. Naomba usinifanyie hivyo.
Nimeona.
Unaona nini?
Nimeona.
Na kijiji hiki mimi sihitaji pia mtu.
Tunafanyaje?
Sasa tunafanyaje?
Tatizo ni mke wako.
Akisema huo sio jambo dogo. Mwenzako ameua watu 9. Uwe mmoja tu wako.
Sawa. Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari.
Mimi nimefurahi sana wanangu kwa uamuzi mliochukua. Na mmefanya jambo la busara sana kuja kujitambulisha hapa. Kiukweli Aminatha mwanangu, umekuwa mpaka umefikia steji hii ya kumleta baba mwenye kiumbe hicho. Nimefurahi sana kiukweli, na sijui nikupongeze vipi kwamba mimi nilikuwa nawaza hivi tunaleaje kiumbe ambacho hakina baba wala babake hatumjui. Kiukweli nimefurahi. Karibu sana baba.
Asante sana.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani hapa, tumsubiri tu baba mwenye nyumba aje, kila kitu kiishe. Ah, baba mwenyewe ndio huyo. Karibu mume wangu.
Kuna ugeni?
Ile imekuwa furaha leo, faraja, yani ni siku nzuri ambayo sijaitegemea. Karibu ukae kwanza mume wangu. Baba, huyu ndo mjomba wake Aminatha. Mume wangu, leo tuna ugeni mzuri sana.
Ndio.
Huyu amekuja kumtambulisha baba mwenye kiumbe chake alichobeba tumboni. Na hapo walipo kwamba wamekuja mazima kwamba wanataka wajitambulishe na aondoke na mke wake wakaishi maisha yao. Kwa mimi nimefurahi, nimeona kama Mungu kanishushia baraka, maana nilikuwa naona aibu hapa kijijini. Ningeishi vipi mimi na kulea tumbo ambalo sijui babake ni yupi? Kiukweli nimefurahi sana.
Kwa hiyo huyu ndio mwenye ujauzito.
Ndio mwenye ujauzito huu wa mwanetu Aminatha. Kwa hiyo ni furaha sana. Hapa cha msingi hapa tuwape baraka zote ambazo zinatakiwa na yaani tufanye mila zote za hapa kijijini kwa ajili ya ndoa yao, waende wakaishi kwa amani kabisa na sisi tubaki hapa kwa amani kabisa. Kwa hiyo mume wangu, cha msingi ni kwamba tuwakabidhi madaraka yote.
Sasa subirini.
Unaenda wapi mwanangu?
Subirini kwanza, nakuja hapo sasa hivi.
We Kiki we.
Mzoeni, mzoe tu. Maana huyu ndo alivyo. Yuko bize bize hivyo hivyo. Itakuwa basi anaenda kwa mwenyekiti wa kijiji au anaenda kukutana na wenzake kwenye vikao. Karibu sana baba, jisikie hapa ni nyumbani.
Mtaalamu, mimi nimegaili. Kaja jamaa pale anasema ujauzito ni wa kwake na anataka kuondoka na yule binti. Mimi nimegaili kumuua mke wangu.
Mimi nimeshamaliza kazi.
Mtaalamu nini?
Kijugu Kalungule akishafanya amefanya.
Hapana bwana mtaalamu, mimi nimekwambia nimegaili, wewe unasemaje umemaliza kazi yako? Mtaalamu, hebu fanya bwana.
Unataka tufanyaje?
Wewe ndio unajua cha kufanya, wewe ndio mtaalamu, unaniulizaje tena swali hilo? Mtaalamu wewe fanya, lakini sio mimi nimegaili kumuua mke wangu bwana. Ah. Mtaalamu hebu fanya.
Sawa. Nitakupa dawa.
Sawa, nitashukuru.
Dawa hiyo ukafanye kama ninavyokuagiza.
Sawa.
Sawa sawa?
Sawa. Sawa, nipe basi.
Umeiona hii?
Sawa.
Uwai umkute akiwa hai, ukamwagie kwenye paji lake la uso.
Sawa.
Endapo utakuta amekufa, dawa hii haitofanya kazi tena. Sawa sawa?
Sawa.
Shangazi. Shangazi.
Hebu ngoja kwanza.
Shangazi. Shangazi. Shangazi, tulikuwa tunaongea.
Nenda kamletee maji. Nenda kamletee maji. Kidogo basi.
Hapana, basi
Nenda kamletee maji.
naite watu.
Sikiliza, tusibishane basi.
Ana pesa mpeleke hospitali.
Sawa.